Hebu nyanyuka.
Oh, mawe.
Nyanyuka basi.
Oh, ah, oh, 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 oh,
Tume. Tulia basi tu. Waona mvua sasa ndio uje ukae katikati ya mvua. Ah. Huyo mtoto atapata nimonia humo tumboni.
oh, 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 oh.
Tulia basi, tulia, twende. Ah, twende. Sasa usikae chini. Halo, nitakuacha.
Haya, toka mama.
Nitakuacha.
Oh, mawe.
Ah. Nyanyuka.
Eh.
Huyo mtoto atakufa na nimonia, haki ya Mungu sema.
Oh, ah, ah, ah,
Ah, nyanyuka. Jikaze. Sasa mtu ajilegeza namna hiyo. Ah.
ah, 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 mama we.
Haya. Ah, nyanyuka.
Oh, oh,
Halo. Sasa tulia wewe, wapiga bila bila mtoto, mtoto.
ah, ni mbwa, ni mbwa, ni mbwa.
Haya. Haya, sawa sawa.
Oh, mawe.
Haya, nyanyuka, ngoja nyanyuke.
Ni mbwa.
Ngoja nyanyuke mie sasa.
Oh, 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 oh.
Pole pole. Haya.
Yo, mawe.
Halo, niteni ambulansi.
Oh, mama mawe.
Mwenye ambulansi.
Oh, wewe ndio umenipa mimba mbwa.
Tume. Ngoja, na ngoja nikachukua ambulansi. Ngoja nende nikachukua ambulansi.
Sasa ambulance unachukua ya nini?
Kupeleka hospitali uchungu.
Kwani uchungu nimesema ni sasa hivi, sio amesema bado siku 3.
Sasa kama mke wangu bado siku 3, ndio kweli kunifanyisha mimi kuja kuloa kwenye mvua na nini?
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya kwenda leba.
Unajua mtoto atakufa na nimonia huyo.
Sasa hapa nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa
Kwa hiyo haya mazoezi.
ndio nakwambia hapa, mume wangu uwe na akili. Hapa inabidi uwe na namba ya ambulance. Ungekuwa umeshabeba beseni, hapa umeshaleta nani bidhaa so umeshafunga.
Ukweli. Ukweli, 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 ukweli.
Sasa hapa nilikuwa nakwambia ukae na namba ya ambulance, halafu ukae na nani ya bidhaa so.
Vitu sasa haya hata ningekuwa na hiyo namba hiyo simu hapa tungepiga piga vipi sasa si sharoana yote na wafanya kazi haifanyi. Namba ziko ndani humo.
Haya, ulikuwa una shilingi ngapi ya kunipeleka hospitali?
Humo ndani ndio kwanza saizi nina jero.
Eh. Sasa unanipaje mimba hujajipanga? Yaani Zito, mimi umenioa lakini wewe mwanaume huna akili nzuri.
Yaani ukitegemea mpaka tujipange mimi nitakuwa sikupi mimba milele. Kwa hiyo mpaka nijipange ndio nikupe mimba. Basi utakuwa upati mimba milele.
Hapana, ilibidi uwe una hela, ina maana una kiasi chochote nyumbani.
Ndani kuna jero, sima kwamba kuna mtu ndani mimi na unajua kesho na ngine.
Yaani wewe huna akili.
Haya, unaona huyo alivyokosa akili. Unajua wewe huna akili.
Kwa hiyo kuwa na balance ya mjamzito.
Sikuwa na balance ya mjamzito ya nini? Kila mtoto anakuja na riziki yake, balance ya nini? Twende ndani.
Yaani ya kuolewa na watu ambao wana akili.
Twende, mtoto atapata nimonia huyo. Twende ndani. Sasa maisha namna hii.